To the beaches to celebrate Christmas Day, enjoying Swahili delicacies, while others found comfort in the sea breeze and ocean waves as a perfect relief from the coastal heat. And as Francis Mtalaki reports, players in the tourism sector are calling on security agencies to maintain security measures and safety measures to attract even more tourists as the 2026 festivities get underway.
Christmas Day at Pirates Beach, Mombasa. Thousands of residents and tourists flock to the beach to celebrate the day. Families having fun, soothed by the waves and ocean breeze along the shore while enjoying coastal delicacies.
Kama mimi sahii nataka kula viazi, nataka kula muogo. Sasa nimekuja hapa kujivinjari kidogo na kuingia beach kidogo.
Nimekuja hii area ya Jomo Kenyatta Pirates Beach na watu wamejaa sana hapa, naona vile watu wanasherehekea huko, kumetulia, hali ya security iko vizuri sana, hakuna tatizo na tunaendelea kujivinjari saa hii.
Swahili dishes were in plenty, not only at Pirates Beach but also at Mama Ngina Waterfront. Coastal flavors from shakiki, shawarma, mhogo, and even madafu filling every corner as locals and tourists dance and strolled about.
Wao uonja vipi? Hata pia nataka leo na mimi nikavionje leo nisikie kwamba ni vitamu kwa njia gani. Maana nimeona hata sijui pamba ya nini hiyo. Pamba ya sukari leo nimeiona, nitanunua. Na pia kuna inaitwaje ile tende ya nini hiyo? Tende ya keki hiyo nataka pia hiyo nataka kuionja leo. Nisikie vile inavyoonja. Mimi nilikuwa nafikiri ni pamba. Shangaa pamba inaliwa. Mpaka nikaamua mpaka wanigawie kidogo na mimi niweke mdomoni. Imeyeyuka.
Hizi ni kama sweet, inakupatia kama taste fulani, kama vile mnavyonunua ice cream, any kind of cake, zinawaletea taste mzuri.
As coastal cities continue to receive overwhelming numbers of tourists, both local and international, tourism stakeholders in Malindi, Kilifi County are urging security agencies to intensify patrols as more visitors are expected to stream into the coast for the New Year celebrations. Francis Mtalaki, Citizen TV.